Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabii rahma Muhammad as-Sadiq al-Amin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu watazamaji, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiendelea katika channel yenu, channel ya Waislamu wote ulimwenguni, channel ya Istiqama, katika sehemu yetu ya pili ya kipindi chetu cha leo, sehemu ya maswali na majibu, akiwa mgeni wetu Sheikh Saud au Adaya Saud Al-Hashimi, tukikwambia assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh, nimependa tabasamu yako Sheikh, barakallahu fik.
Nashukuru. Allah ibarik fik.
Sheikh Saud, kama walivyofuatilia ndugu zetu watazamaji, tulipokuwa tukizungumza haki za zilizokuwa zinashirikiana wanashirikiana baina mtu na mke wake, lakini bado kuna maswali mengi yanayokuja ili watu waishi katika ndoa zao katika hali ya utulivu na sakina na mapenzi yaonekane. Huyu muulizaji Sheikh anauliza, katika haki tunasikia kwamba kuna haki zilizokuwa wanashirikiana baina ya mtu na mkewe. Katika hizo ni kufichiana siri na kustiri aibu wa kila mmoja kati yao, vile vile kuhifadhi au kutozitazama sana, kutilia manani zile labda huenda akawa anakosa moja au lingine, kwa hiyo mwenzake anatakiwa azistiri. Sio Sheikh, hili jambo unalizungumzaje Sheikh?
Naam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, naanzia taban ndugu zangu watazamaji kwa tahia ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake, na katika hizo neema kutupa kadhalika fursa katika kipindi hichi kuzungumza na ndugu zetu Waislamu.
Barakallahu fik. Karibu sana.
Hakika suala hilo ni muhimu, na watu wengi katika ndoa zao hawajui kuwa katika haki zilizokuwa mushtarak baina ya mwanaume na mwanamke kuhifadhi siri na kadhalika kuacha kufuatilia makosa na uvumilivu.
Ndio. Ndio.
Na tukitizama umuhimu ya hilo jambo au hiyo haki, ni hakika umuhimu wake sio tu kwa yule ataolengwa, bal hata yule ataotoa hizo siri hajui kwa yeye mwenyewe atakuwa kajitega na kajiweka katika yani pahala ambayo watu watakuwa wanamcheka na kadhalika, waliyadhu billah, wanaweza wakawa wanamdharau,
Ndio. Subhanallah ta'ala. Subhanallah ta'ala.
kwa sababu kila binadamu anakosea, na tujue yani kama ilivyothibitika katika baadhi ya hadithi za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuwa shetani aliyokuwa mukarrab, aliyokuwa anapendwa na Iblis baba yao, ni yule aliyeweza kufarikisha baina mume na mke wake, kuharibu ndoa.
Ndio. Alayhi salatu wassalam. Kuharibu ndoa. Ndoa.
Na sasa na katika mitendo au vitendo au trick atazozitumia, naam, vitendo, atajaribu sana kumwacha kila mmoja atoe siri za mwenzio mbele ya watu, na hasa katika enzi yetu ya sasa hivi hili jambo limesambaa sana.
Subhanallah ta'ala. Vitimbi, naam. Ndio. Subhanallah ta'ala.
Utakuta mwanamke anazungumza au ana chat tuseme kwenye mambo ya WhatsApp na nini, simu za mkononi, wanaanza kuchat na pole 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 pole, huyu atatoa siri za nyumbani na yule atatoa siri za nyumbani kwake,
Simu za mkononi, naam. Huenda siri hizo zikaanza ni siri za chakula jikoni hadi zikaingia chumbani.
mpaka zitaingia zaidi hata ya chumbani, bal tabia na hata tukisema za chumbani zinaweza zikateremka sana au zikazidi hadi ya kusema huyu anaweza kufanya tendo la ndoa mara ngapi au kadha.
La ilaha illa Allah.
Sasa akijifikiria huyu mwanamke, je, akisema haya maneno kwa mwanamke mwenzio au kwa wale ambayo yupo nao katika hii yani chatting hizi na kuzungumza na kuandikiana, kwanza ana dhamana gani kuwa hiyo siri haitasambaa zaidi?
Subhanallah ta'ala.
Ya pili, ana dhamana gani kuwa ile haitatumiwa siku moja kama kitu cha kumtishia kwa wewe ukiwa haukutoa Tufanyia tendo fulani, tutatoa siri zako, na hiyo imeshatokea mara nyingi.
Subhanallah. Na siri zako. Subhanallah taala.
Ya tatu, akijifikiria kweli, je, akimwambia huyu mtu kuhusu siri zake au siri za mume wake, je, yani yule atamsaidia kwa jinsi gani? Mtu ikibidi mtu atoe siri yoyote, ni anamfata mtu ambaye anaweza akamsaidia akamrekebisha labda, au akampa wazo fulani la kurekebisha matatizo yaliyokuwa nyumbani.
Naam. Ndoa yake, naam.
Lakini leo walaadhu billah, yani kwa kitu chochote uvumilivu haupo, kwa sababu shetani yumo na anajitahidi usiku na mchana kama tulivyosema, kwa sababu anataka awe karibu kwa kuchochea sana.
Ndiyo. Kuchochea ugomvi,
Kwa hivyo ndio maana ikawa katika haki ni kufichiana siri na kustiriana na uvumilivu.
siri, aibu.
Uvumilivu unatakiwa kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kaubashiria wavumilivu. Leo utakuta mtu anaweza kamvumilia mwenzake kazini lakini nyumbani hawezi kumvumilia mke wake, au anaweza mwanamke anaweza kumvumilia jirani, lakini hawezi kumvumilia mfano mme wake, kwa sababu shetani yupo katika kila dogo na kubwa, anajitahidi usiku na mchana.
Mume wake.
Kwa hivyo subra inatakiwa iwepo kwa hali ya juu baina ya watu wawili, na wawe mithali mkubwa mbele ya watoto wao kadhalika, kuwa sio kila kitu kitaenda kama walivyokuwa wanatarajia.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Leo mtu yani kama tuliwahi kugusia mara nyingi kuwa yani asasi ya au msingi ya kuoana ni taqwa Allah subhanahu wa ta'ala na dini, lakini tabia lazima mara nyingi, au tuseme 90% lazima itakuwepo kuna mgongano wa aina yoyote baina tabia ya huyu na tabia ya yule.
Bila shaka. Bila shaka, naam, naam.
Kwa hivyo inabidi wavumiliane. Tukija la tatu ambayo kuacha kufuatilia makosa. Kila mtu ana makosa, kila mtu ana makosa.
Bila shaka, bila shaka.
Kwa hivyo wewe, yani ni ajabu kama yani wanavyosema, kuna mithali moja ya Kiarabu ambayo kama nitaweza kuitafsiri kwa Kiswahili inavyotakiwa, mtu anaweza kaona tongotongo kwenye jicho la mwenzio, lakini haoni mbao nzima lipo kwenye jicho lake.
Ndiyo, ndiyo. Subhanallah taala. Ndiyo, ndiyo.
Anaweza kaona tongotongo ndogo lipo katika jicho la mwenzio, lakini mbao zima au jiwe zima lipo katika macho yake halioni.
Ndiyo, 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 ndiyo. Subhanallah taala. Halioni. Subhanallah taala.
Sasa hiyo
Wanatafuta zile aibu.
ndio matatizo tuliokuwa tunaishi nayo sasa hivi, kuwa kanzu nzuri nyeupe kama ile, mashaallah, labda aina ya ghali sana, nitawacha kuona yote ile, lakini nitatafuta doti kidogo hivi, doa kidogo hivi, nikasema tizama lile.
Nayo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Doa.
Sasa
Na mshairi anasema Sheikh, lisanaka la tadhkuru bi awrati amri fakulluka awrati wa linnasi alsunu.
kadhalika wanasema in kana baituka min zujaj fala tarmi nnasa bilhajar, ikiwa nyumba yako ya kigaa basi usiwarushe watu kwa mawe, kwa sababu watakurusha na watakuvunja, watavunja nyumba yako.
Bilhajar. Allahu akbar. Bila shaka, bila shaka. Sana, sana, sana.
Kwa hivyo yani nani aliyokuwa akrab sana kwa mwanaume au mwanamke wakishaingia katika yani ndoa na wameshaingia, hamna aliyokuwa akrab zaidi ya hawa wawili baina yao wa baadhi. Kwa hivyo anatakiwa kwa ijtihada kubwa, isipokuwa kama tumesema kuna matatizo ambayo wanataka ushauri kwa wazee, wanataka ushauri kwa watu waliokuwa na hikma ili yawe sawa.
Ili yakae sawa. Ndiyo, ndiyo.
Lakini mbali ya hapo hakuna ruhusa kabisa mtu kati yao aende kutoa siri za mwenzio. Ghadhab kidogo imeshatajwa nje, sijui jana kadha imeshatajwa nje.
Subhanallah.
Na baadhi ya wanaume hakika unashangaa, anaweza kaja kazini baina mujtama ya watu wa kazini wenzake pale, akasema akhi, jana nimeshambuliwa sana na mke wangu.
Subhanallah taala.
Sasa ukitizama hiyo aslan, kwanza siri imeshatoka na yeye kaisha jiteremsha daraja mbele ya wenzake.
Ndiyo. Kweli, kweli.
Umeona?
Maana anaonyesha wazi kwamba ana mamlaka juu yake nyumbani.
Haitakiwi kabisa, hatakiwi kabisa mwanaume kusema maneno kama haya, au kadhalika mwanamke kwenda baina jamii ya wanawake akasema kuwa mimi jana sijui nimefokewa au kadha.
Ndiyo, ndio.
La, kwa sababu wenyewe wakisema hivyo wameshatoa siri fulani kuwa nyumbani kuna matatizo
Nimepigwa. Ndiyo. Ndiyo, ndio, ndio. Na aina fulani ya aibu vile vile imeshatangazwa.
na hatutaki. Imeshatangazwa.
Mume wangu labda na visirani bila kuambia kama ana visirani.
Naam, imeshatangazwa bila wenyewe kukusudia aslan.
Subhanallah ta'ala.
Kwa hivyo hakuna mtu wa kumfichia siri zaidi ya mme amfichie mke wake na mke amfichie mme wake.
Amfichie na mke vile vile aibu vile kuzistiri.
Na
Tulikuwa na Sheikh wetu, naona wakati
mashaallah, hatukuwahi bwana.
una dakika 10. Sheikh, jazakallah khair, wallahi yanatosha, nafikiri amefahamika ndugu zangu watazamaji. Tukimwambia Sheikh Saud Al-Hashim jazakallah khair, umefikisha mpira umebaki mikononi mwa watazamaji wafanye kazi na wastiri siri na aibu, hatimaye wastahamiliane.
Barakallah,
Usia mkubwa ni kustahamiliana katika ndoa. Tukimwambia Sheikh Saud Al-Hashimi jazakallah khair, umefikisha.
Allah ibarik fikum, jazakallah khair, insha Allah.
Karibu tena Sheikh, upo nyumbani katika channel yako, channel ya Istiqama.
Barakallah, barakallah fik.
Na wewe ndugu yangu mtazamaji, hadi hapa tumefika mwisho wa kipindi cha leo. Nikwambia assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.